Kuna baadhi ya majengo yamekuwa yakijengwa sehemu tu ya maeneo. Yaani kwa mfano ukiangalia hapa kwetu Tanzania kuna maeneo kama wa Uchagani huko Moshi wanajenga sana majengo ya mbao. Sasa ukiachana na hayo, hii ni aina ya majengo ambayo yanajengwa pia kwa upande wa Kenya. Of course wao huwa hawapendelei sana kutumia ile veranda au porch au wanaita canopy. Wao katika ile ile canopy pia wanaweza wakaigeuza either kuwa store au kuwa sehemu ambapo mtu anaweza akaacha viatu kwa usalama zaidi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wanatumia majengo yao zaidi katika namna ya kuwa na nafasi ya ndani, na ndio maana unaweza kuona hapa kwenye front porch nako pia kuna mlango, lakini pia na kuna dirisha, yani ni kama kachumba fulani hivi. Kwa hiyo mtu atapoingia ataingia sana kwenye kachumba, either aache viatu hapo au vitu vingine vyote vya thamani vibaki hapo. Baada ya hapo mlango utafungwa, then ndio aingie sebuleni. Kwa hiyo haya ni aina ya majengo fulani hivi ambayo kidogo nimepata nafasi ya kuyachora sana, na mengi yalikuwa yakijengwa hapo Kenya. Nimeamua ni share na wewe kuhusiana na taarifa hii hapa, lakini pia nikwambia kitu kimoja juu ya tofali hapa zinabakia ni vile vile tu, isipokuwa zinazoongezeka ni ndogo sana. Kwa upande wa tofali zinaingia tofali 1400 peke yake, lakini pia bati zinabakia 50 na mbao za kenchi ni 120 vile vile. Na ukiangalia kwenye ile jengo ambalo lilikuwa lina veranda mbele na nyuma, kwa maana veranda ya mbele na nyuma, mbele ya jengo na nyuma ya upande wa jikoni, jengo lilikuwa na tofali 1200. Kwa hiyo zimeongezeka tofali 200 tu peke yake, lakini pia na madirisha mawili, kwa maana dirisha la upande wa veranda upande wa jikoni na veranda upande wa mbele. Kwa hiyo unajikuta upande wa jikoni kwenye ile veranda inatumika kama store, sawa, na hii ya mbele inatumika pia kama sehemu ya kuacha viatu na vitu vingine vyote ambavyo vinaweza kuwa vya thamani vimebakia hapo, then mtu anaweza kaingia ndani. Na hii pia ni nyumba nzuri, unaweza kujenga sehemu ambako unahisi kuna ujanja ujanja mwingi, wezi wezi ni wengi. Kwa hiyo unajikuta hata ukiacha viatu nje wanapita navyo. Kwa hiyo ukijenga hii hapa, ina maana kabla hujaacha viatu vyako, yani unaingia navyo kwanza ndani, then vinabaki sehemu salama, unaingia ndani na unaweza ukakaa huko usitoke hata nje bila hata kufikiria kwamba nimeacha kitu fulani hapo nje, kwa sababu kitakuwa sehemu salama zaidi. Na unaweza kuona muonekano ulivyo. Huo ni mlango wa kuingia katika veranda ya mbele ya jengo, sawa. Mpangilio wote wa picha na maelezo yote yanaonekana hapa. Video nimekuambia zinapatikana YouTube na pia mitandao mingine kama TikTok, tunapata video huko tunazipost, lakini pia kupo Facebook na Instagram pia, japo huko YouTube kuna video zingine ambazo huwa zinakuwa ni exclusive, kwa hiyo zote zitapatikana tu YouTube. Kwa hiyo muhimu sana kwenda YouTube na kusubscribe kwa sababu video nyingi sana utazipata huko. Lakini kama uko kipande cha 254 upande wa Kenya, basi jua huko pia tunafika na ramani tunaziandaa kivyovyote vile kwa namna ambavyo nyinyi mnahitaji, kwa namna ambavyo wewe unahitaji. Kwa unaweza kutupatia kazi tukakuandalia ramani yako na ikakaa vile ambavyo unataka wewe. Nikwambia kwamba unaweza kuendelea kutazama picha za muonekano wa jengo hili hapa, kulitazama kila upande. Hii ndio veranda upande wa jikoni. Yes, inaonekana hapo. Mtu ukiangalia kivibaya vibaya unaweza ukahisi labda mlango huo ni moja kwa moja kuingia jikoni. Hapana, yani ukishaingia hapo utakutana na veranda, then baada ya hapo ndipo ambapo utaingia jikoni. Kwa hiyo kama unatamani kujenga nyumba hii kokote kule, ni nzuri sana of course. Kwa usalama ni jengo ambalo zuri na linafaa of course. Kwa fashion liko na muonekano mzuri pia, haijakaa kinyonge. Niambie tu kwamba endelea kutazama picha za muonekano wa jengo hili hapa na usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow katika mitandao yote ya kijamii. Na kwa upande wa roof plan, ile rooftop inaonekana hivi. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.